Nadhani kama unavyoona ndugu mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, kuna shamra shamra nyingi, mashabiki wamefika. Sasa hivi ni saa 7 lakini pamejaa. Kwa kama upo nyumbani, jaribu kuwahi kufika mapema ili uweze kujitazamia mtanange huu. Nitajaribu kuongea na baadhi ya mashabiki kujua mtazamo wao kama mnavyokwisha kuona. Hii ni dabi kubwa zaidi Tanzania. Huwezi ukatazama mchezo mkubwa namna hii. Naona paka ndugu zangu wengine wanafika uwanjani muda huu. Mtazamo mechi ya leo na unaichukuliaje?
Mechi ya leo tunashinda.
Una hakika utashinda?
Ndio.
Kwani unaamini kwamba utashinda?
Naamini mfumo wetu tulionao sasa hivi ni mzuri.
Hauhofii sana Yanga?
Hapana.
Mchezaji gani wa Yanga unamhofia zaidi?
Hamna hata mmoja.
Dada, nakuona wewe ni mshabiki wa Simba na?
Ndio.
Mechi ya leo unaionaje?
Mechi ya leo ni nzuri sana.
Umeogopi Chirwa?
Hapana, simuogopi.
Unaamini mtashinda goli ngapi?
Magoli 3.
Goli ngapi?
Goli 6.
Sasa hizi boss.
Safi, mambo vipi kaka?
Mchezo wa leo unachukuliaje?
Mchezo wa leo kwa upande wetu naona tumejiandaa, naamini ushindi upo.
Brother, kuna Yondani, kuna Makapu, kuna Shaibu. Kichuya atawapita watu.
Yani hao wote uliotaja, yani Kichuya yuko juu zaidi yao yani.
John Bocco Adebayo, unamzungumziaje huyo mchezaji?
John Bocco wakati anakuja Simba, mimi nilimdharau na nikawalaumu Simba kwamba wamemsajili mtu mzee. Unaona eh? Tunaenda kupoteza hela zetu na muda. Lakini kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda ndio nimekiri kwamba John Bocco ameni prove wrong.
Leo unautazamiaje?
Ni mchezo wa leo ni mzuri, lazima tushinde 3-1.
Unaamini mtafunga Yanga 3-1?
Lazima 3-1.
Kipi ambacho kinakupa
Inanipa moyo kwanza mchezo, mimi najua kwamba tuko vizuri Simba.
Na kwanza naona Simba wengi wengi hapa unaona.
Sisi sio maana ni mahasimu, sisi ni wanatani wa jadi kulingana na maana alivyosema. Kwa hiyo tumejipanga vyema sana kwa kabila wa Msimbazi hawa. Ila nachoahidi ushindi lazima kwa wanajangwani. Ndio.
Dogo kaniambia umekuja na mwamvuli wa kuzuia magoli, ni kweli?
Hamna wewe, mvua zuia mvua tu. Hizi fikizo za mvua tu.
Kwa sababu da Young Africans kama ni mabingwa mara tatu mfululizo. Hii hapa sisi tunachukulia mechi ndogo sana. Ila wenzetu wamejiandaa, wanahisi kama ndio wao wameshamaliza kila kitu. Lakini sisi tuna uhakika tumewamaliza. Yaani sisi tumewamaliza. Sio maana watu wewe unavyoona wa mashabiki wa Yanga hatuna mchecheto. Hatuna mchecheto. Umeelewa? Hii mechi imeisha. Umeelewa?
Kaka, waje na nini leo? Kapu, ndoo, pipa kwa ajili ya magoli. Wewe mtazamo wako kwa wapi?
Leo sisi tumekuja na goli mbili.
Goli mbili.
Goli mbili zinatosha. Hatuna mambo mengi yani. Sisi tumeshinda goli mbili tunaondoka zetu yani. Hatuna mambo mengi yani.
Maana leo amekuja kwa kuogopa. Mjanja hawezi kuja wachache kiasi hicho. Nyie kama mnajiamini mbona mmekuja kwa uoga? Sisi tuna mwaka 4 hatujachukua kombe na bado nguvu moja, tunajiamini. Wao wamekuja kwa uoga. Kwa nini waje waogope?
Nimesikia Yanga mmekuja wachache. Kuna ukweli?
Nani kasema tumekuja wachache? Tumekuja wa kutosha, tena ni wengi. Tunawafunika hawa na kushinda tunashinda. Yaani sisi ndio Yanga Afrika, mabingwa mara 3 mfululizo na mwaka huu mara 4. Sisi ndio Dar es Salaam Yanga Afrika, mabingwa mara 3 mfululizo na mwaka huu mara 4. Ubingwa ni wetu.
Una mtazamo gani? Unawaambia nini hawa kina dada ambao
wajiandae kisaikolojia? Sisi leo tunaua. Alafu tunawawekea wale vijana ambao bado hawajavunja ungo, wale vijana wadogo wadogo. Tunawawekea wale vijana wadogo wadogo wanawaua.
Waje na nini? Pipa, ndoo, kikapu.
Kaka, msimu wa embe dodo kaka. Unazisubiria chini zinaanguka zenyewe tu. Na unajua rangi za embe dodo zikoje?
Kwa kazi ya mshonaji tu mifuko ile.
Yaani unaenda na kisu tu kaka, unakata unakula embe dodo tu kaka, tamu hatari. Zinaanguka zenyewe tu. Embe dodo unajua rangi zake zikoje? Kijani na njano.
Mmekuwa na ratiba ya kushinda magoli 5 6 5 6. Mnazidi leo mtapanda msimu wa Magufuli ambani magoli.
Kikubwa wewe angalia hali ya hewa ikoje. Na unajua mwenyewe hajatoka Mwarabu atatoka wao.
Hajatoka?
Mwarabu hajatoka hapa atatoka wao. Si uwanja tushafunga 5, tushawapigia pasi 50 uwanja huu. Kama wakibisha waje hao.